Kwa nini Kaole na nani alikuingiza Kaole?
Kiukweli nilivyokuwa naenda kutaka kuingia kwenye sanaa, mimi nilihitaji, kwa sababu ndoto zangu ilikuwa mimi nataka niweze kucheza kama alivyokuwa anacheza Aisha. Kwa mimi nilitamani kuingia mambo hayo. Sasa kulikuwa kuna kaka mmoja ambaye alikuwa tunakaa naye jirani nyumbani kule Survey. Sasa alikuwa ni family friend na shangazi yangu. Akamwambia, akawa kila siku anasema mimi nafanya kazi pale ya ITV. Mimi nikamuomba, bwana mimi nataka unipeleke pale. Akasema basi sawa twende. Tukafika pale, mimi nia yangu na mazumuni mimi nilikuwa nataka niende nikaongee na kiongozi wa mambo hayo. Lakini kufika pale, wakati nimekaa pale kwenye nani reception nasubiria, akawa amepita mtu mmoja anaitwa anko yetu anaitwa Christant Mwenga. Christant Mwenga kupita akanambia, akapita kwanza akaenda mbele, afu baadaye akarudi akasema mbona kama, akasema wewe Nola vipi? Sasa akanambia hivi, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Blandina. Akasema umefanana na Nola. Mpaka yule reception akasema kweli amefanana na Nola. Akasema unamsubiri nani? Nikasema mimi nilikuwa nimekuja humu na nani. Sasa yule mtu ambaye alikuwa pale akasema huyu ndio kiongozi wa nani wa Kaole.
Kaole. Mm.
Nikasema basi sawa. Kurudi akatoka nje. Kiukweli naweza nikasema kwamba Uncle Chris alikuwa ni mtu ambaye anapenda kila mtu atimize ndoto zake. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia mimi nataka kuigiza. Akasema basi mimi naelekea kule Kaole, unaweza ukaenda ukajiunga. Yaani umefanana sana na Nola. Da, mimi pale kusema kwa sababu mimi ndoto zangu kubwa nataka tu nianze kuigiza. Kwa hiyo sikutaka kujali kwamba imekuwaje. Sasa na yule alionipeleka akasema sasa kwa hiyo hata huyu pia ana kikundi, kwa hiyo ndoto zako zinaweza zikaenda vizuri. Kwa hiyo akanichukua pale tukaenda mpaka Magomeni ambapo alikuwa anafanyia mazoezi Kaole Sanaa Group. Tukakutana na wazee wangu, Mwenyezi Mungu aweze kuwalaza mahali pema peponi, Mzee Kipala, Mzee Pwagu, mama yangu Bihambiliki, Bihindu wako pale.
Amina.
Basi nikakabidhiwa, akasema kwamba bwana huyu, kufika pale kila mtu anafanana na Nola, anafanana na Nola. Bwana nikaona na mimi ndo njia yangu. Unajua kila kitu kina sababu ya wewe kutokea. Na mimi kidogo pale nikapata ile hauheni.
Kabisa.
Lakini wakati naenda naona kama sawa huyu kanipeleka au na yeye labda kuna mtu mwingine tena wa juu. Lakini baada ya kufika pale nikaona kwamba yeye ndo the top na amenikabidhisha pale. Nikaambiwa basi utaanza mazoezi. Kiukweli zamani kujiunga kwenye makundi ilikuwa sio rahisi. Kaambiwa sasa wewe ndo wale watakaoingia kundi la kwanza. Kundi la kwanza tulikuwa tunaingia asubuhi mpaka saa 5. Kundi la pili tulikuwa tunaingia kuanzia saa 5 mpaka wanaingia kuanzia saa 5 mpaka saa 8 wanaingia wengine. Yaani kuna makundi mawili. Sasa wale ambao ni mastaa sasa wameshaanza kucheza wanaonekana, wanaingia jioni saa 10. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaitwa ni wapenda sanaa. Hauitwi msanii, unaambiwa wewe ni mpenda sanaa.
Kwa ndo lazima mwanzishe asubuhi.
Yeye mwanzisha asubuhi, mfanye mazoezi yenu asubuhi hivi na hivi. Ukishajua vizuri ndo utaingia kule kundi la mchana. Sasa juhudi zako zitakupeleka. Sasa kipindi hicho sasa mimi kwenye familia yangu sijamwambia mtu yoyote kama nimeanza hivyo vitu hicho, yani navifanya kama chini ya carpet. Sasa ikatakiwa bana, nikienda huko nikirudi, kwa kuna vitu viliweza kuluzi, hata naweza nikasema hata kwenye elimu yangu pia nikaa nashindwa kujigawa, nitajigawa vipi, na mimi kule ndo nimeshapata nafasi. Kwa nikaamua tu ngoja nishikilie huku ili nijue mwisho wake utakuwa ni upi. Nikaa naenda, baadaye nikahamishiwa kundi la pili. Basi baadaye nikapata nafasi ya kuweza kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo nikaigiza mchezo wangu wa kwanza, nilipewa sini moja tu kijijini ambao nilicheza na Benny Blanco.
Ukaigiza mchezo wako wa kwanza.
Nimeenda pale nikaa naitwa Naima, Naima. Kiukweli siku ya kwanza nimeshaonekana kwenye TV, lakini sijai kuambia familia yangu kama mimi nimeshafanya hiki, nimefanya kile. Na familia iko mkoani. Je, wataipokea vipi? Na nyumbani kwetu kule Shinyanga pale kulikuwa kuna kawaida yani kwamba ikiwa siku ya mchezo yani lazima mama ataangalia, familia wataangalia, afu hadi majirani wanakuja kwa sababu tulikuwa tunaweka TV na yuko pale kwa nje kuna kama sehemu ya kuangalizia.
Familia nzima inakutana.
Kwa hiyo watu wengi wataona. Mimi nikasema jamani, sasa nikaa kila siku natamani nijue ile sini yangu itaruka lini. Bwana, siku na siku nikaja nikajua bwana sini yangu imepangwa wiki ijayo. Mimi ile wiki nikaomba mazoezini pale, bwana mimi nimepata msiba natakiwa niende nyumbani Shinyanga. Kumbe nataka ile sini wakati inaonekana mimi niwepo pale nyumbani. Na tulikuwa tunaangalia ni watu wengi sana kwa sababu nyumbani kwetu tulikuwa tuna baa. Sasa mimi nilipopata nikasema mimi nimepata msiba mazoezini pale, nikaruhusiwa bwana sawa tunakupa siku kadhaa. Ile siku ya Jumamosi mimi nimekaa hakuna hata mtu mmoja niliyemwambia.
Nimekaa nikaona hapa sasa sini yangu imekaribia kuruka. Nikainuka kama nimeenda ndani kwanza nikanywe maji.
Ehe.
Nikasikia watoto kelele, jamani. Nikasema kitu kimeshaonekana hapa.
Ehe.
Mamangu akasema, yani Mungu amlaze mahali pema mamangu.
Amin, amin.
Mama alistuka sana akasema, we mtoto, kwa hiyo sasa huko umeenda kusoma, umeenda kufanya hivi au ndio yani kwa sababu yani kiukweli naweza nikasema kwamba familia ilistuka.
Ilishtuka kwa furaha au kwa kuhuzunika?
Yani kwanza, yani ilishtuka kwa kuona kwamba ni kwa sababu zamani walikuwa wanajua kwamba hicho ni kitu kikubwa sana kimefanyika.
Mm. Mm.
Sasa je, nimetumia effort gani mpaka kufikia kuonekana vile kwenye TV?
Tena Dar es Salaam.
Ina maana nilivyokuja huku kusoma afu nilikuwa naishi kwa shangazi yangu.
Mm. Mhm.
Ina maana ni ameniachia uhuru kiasi gani? Yani ndio maswali ambayo kwenye familia yalibakia.
Uh-huh. Mm.
Lakini mimi nikawa nawaambia tu jamani, msijali. Mimi vyote vinaenda na kila kitu kitafikia.
Mm. Mm.
Wakakubali, lakini ikawa kama kuna mvutano fulani hivi, yani kwamba itakuwaje sasa huyu ni mtoto wa kike, ita hivi na hivi. Lakini naweza nikasema kwamba namshukuru sana babangu. Babangu alisema kwamba sanaa kama yeye anapenda kufanya, mwacheni afanye kile anachokitaka yeye kufanya.
Mm.
Kwa hiyo migogano kwenye familia ilikuwa ni mingi sana. Mpaka bwana hivi mtoto ataribikiwa, huyu itakuwa hivi. Kwa sababu watu walikuwa wanajuaga sanaa sio kazi. Yani ni kitu ambacho cha watu ambao wameshindwa cha kufanya.
Mm. Mm.
Umeona, alafu wanaona kama haiwezi kumuingizia mtu chochote.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu kwamba niliweza kukomaa kwenye sanaa yangu, na baadaye ikafikia muda familia niliweza kuwaaminisha kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Mm. Mm.
Hebu nithaminini mimi nilofanya kazi ya sanaa na mumthamini na yule alienda kusoma chuo na akapata kazi yake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba nina heshima kubwa sana kwenye familia kwa sababu nimeweza kusimamia nilichokipenda na nimeweza kuifanya kama ni kazi yangu, ni ajira yangu.
Mm.
Kwa hiyo sina tofauti wa kwenye familia aliyesoma anafanya kazi benki, anayefanya kazi sijui wapi, au na mimi ninayefanya kazi ya sanaa.
Mm. Mm. Okay. I say, historia nzuri sana. Mimi nilipenda zile jitihada zako za kusema ngoja niende huko huko nyumbani.
Yaani mimi nilitaka.
Kama ni mashuti nipigiwe nikiwa huko huko huku tunaonana uso kwa macho ili niweze kujitetea.